TenMeT ni mtandao wa elimu wa kitaifa wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yanayojishughulisha na elimu hapa nchini yenye wanachama nchi nzima wapatao 158. Kwa takribani miaka sasa 15, TenMeT kwa kushirikiana na serikali na wadau wengine wa elimu nchini tumekuwa tukiitikia wito wa kuadhimisha Juma la Elimu ambalo ni Global Action Week kama nilivyosema hapa nchini. Maadhimisho ya Juma la Elimu ni tukio la alama kwa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yanayojishughulisha na elimu duniani kote na huadhimishwa kila mwisho wa mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 5 kila mwaka. Na maadhimisho haya yamekuwa yakiadhimishwa tangu mwaka 2000, tangu tulivyokuwa tunaadhimisha malengo ya milenia. Na TenMeT kama nilivyosema kwamba huu ni mwaka wake wa 15. Na TenMeT huwa inaungana na dunia kwa sababu tukiwa kama mtandao wa taifa, TenMeT sio kisiwa, huwa ni wanachama wa mitandao mingine ya elimu ikiwemo mtandao wa Afrika, lakini pia ikiwemo mtandao wa dunia. Kwa hiyo tunaungana na dunia tukiwa kama sauti ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kuadhimisha Juma la Elimu. Kwa mwaka huu maadhimisho ya Juma la Elimu yatafanyika mkoa wa Tabora kama nilivyotangulia kusema, wilaya ya Igunga, kuanzia tarehe 25 hadi tarehe 29 mwezi huu wa 4 mwaka 2022. Ndugu waandishi wa habari, maadhimisho haya yataongozwa na kauli mbiu tuwekeze katika elimu kwa elimu bora, na ujumbe wetu wa kazi ikiwa ni elimu kwanza. Maadhimisho haya yatahusisha shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo kutembelea baadhi ya shule, kuendesha mikutano, kushiriki katika kazi za maendeleo ya jamii hasa katika mashule, na pia kutakuwa na kongamano la elimu la kimkoa huko wilayani Igunga lenye lengo la kuangazia kwa mapana changamoto za kielimu mkoani hapo na namna ya kuzitatua. Maadhimisho haya yatarajiwa kufunguliwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tabora ambayo yatafunguliwa tarehe 25 kama nilivyotangulia kusema mwezi wa 4 mwaka 2022, na yatafungwa na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2022. Shughuli zote hizi tutakapokuwa mkoani Tabora, wilaya ya Igunga, TenMeT inashirikiana na mkoa kwa ujumla. Na katika hatua za maandalizi, sisi kama TenMeT tumekuwa tukifanya maandalizi kwa ngazi ya taifa, lakini pia kwa ngazi ya mkoa pia tumekuwa tukishirikiana nao kwa mkoani pia, lakini pia na wilayani Igunga ambapo tutafanyia maadhimisho ya kitaifa, lakini Igunga inatumika kama sehemu ya kuadhimishia. Mtauliza kwa nini tumechagua mkoa wa Tabora hasa wilaya ya Igunga. Mkoa wa Tabora umechaguliwa kufanyiwa maadhimisho ya Juma la Elimu kwa lengo la kuungana na wenyeji kwa ajili ya kuongeza nguvu katika kuhamasisha upatikanaji wa elimu bora kwa watoto wote, kama ambavyo malengo ya maendeleo endelevu yanavyotuelekeza kwamba asiachwe yoyote nyuma. Kwa hiyo mtandao unaomba sana ili kufanikisha shughuli hii ambayo tumeianzisha na tunaenda kuianzisha kama mtandao wa elimu kuunga juhudi za serikali. Tunaomba wale ambao wana nia njema, ambao wangeweza kutuunga mkono, kusukuma gurudumu ile la utoaji elimu bora kwa kusaidiana na serikali, watume michango yao katika namba zifuatazo za mtandao wa elimu Tanzania ambayo ni 0743 00 1393. Hiyo ikiwa ni Vodacom, au Tigo 0678 280 859, na jina linatokea Tanzania Education Network. Asanteni kwa kunisikiliza.
Tutatembelea takriban shule tano. Tumesha kamilisha shule tano ambazo tutaenda kuzitembelea kuangalia changamoto zilizopo, lakini pia tunakwenda na kauli mbiu ambayo kitu kikubwa tunataka kuona ni uwekezaji katika elimu jumuishi, lakini pia kuwasaidia watoto wenye ulemavu wa kike lakini pia na wa kiume katika ngazi zote za elimu, kwa sababu kuna changamoto kubwa sana.
Na pia sisi kama mtandao wa elimu tunakwenda tunachangia pia masuala yote ya kurejea shule kwa watoto ambao wameacha shule kwa sababu mbalimbali. Pia tumezungumzia, tumeshakaa katika kamati mbalimbali, tumeshakutana na wahusika katika ngazi mbalimbali pamoja na kamati maalum ya bunge, lakini pia na viongozi mbalimbali kutoka taasisi za serikali. Lakini sasa kwa pamoja tunasema nini tufanye ili watoto wasiache kwenda shule, watoto waende shule. Kamati ya maandalizi pia imebaini matatizo au changamoto yanayofanya watoto waache kwenda shule. Mojawapo ya hizo changamoto ni umbali ambao tunafahamu, umbali wa kwenda kutembea au kufika shule. Kwa hizo ni changamoto ambazo ziko kwa watoto wenye ulemavu, lakini ambao pia sio walemavu. Ndio maana tumeona kwamba tunawekeza katika maandalizi ya ujenzi wa bweni la watoto wenye ulemavu, lakini kikubwa tunaangalia pia masuala ya walimu. Haki ya mwanafunzi pia ni haki ya mwalimu, na tumeona changamoto ya kwamba kuna baadhi ya walimu wanaishi ndani ya jengo moja, walimu 7. Ni changamoto ambayo tumeikuta. Sasa tunasema serikali tunatakiwa kushirikiana kwa pamoja, tuwekeze kwenye elimu, kwenye masuala yote ya shule, lakini pia kwenye miundombinu ya shule na miundombinu ya makazi ya walimu, ili watoto wahamasike kwenda darasani na waweze kusoma, na mwalimu aweze kufundisha vizuri akiwa katika mazingira mazuri, watoto wafaulu.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.